Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. E bwana, mwenzako akinyolewa zako tia maji, lakini pia siku zote wanakwambia koti la kuwazima alistiri matako. Mimi sizungumzi mengi, nachozungumzia hapa ni kuhusiana na ishu ya Morara Kebaso kumjibu CS for Mining and Blue Economy Ali Hassan Joho, baada ya Ali Hassan Joho kuzungumza kuhusiana na majenzi, yes, kuweza kuzungumza maneno machafu kuhusiana na viongozi kwenye mitandao ya kijamii, basi akasema kwamba maendeleo hayajengwi kupitia mitandao, maendeleo yanajengwa kwa ground, so watu wafanye kazi. Lakini pia akasema wale wote wanaowazungumzia viongozi vibaya watawafuata. Yes, so kupitia hapa nataka nikuwekee, kama kawaida mimi ni mzee wa videos na kuwekea kile alichokizungumza Ali Hassan Joho, lakini nikuwekee kile alichokizungumza Morara Kebaso ambaye amekuwa ni mwiba kwa hivi sasa kwa serikali hii ya awamu hii ya William Ruto. So ambapo Morara Kebaso na ameamua kuwa inject baada ya Joho kuzungumza hayo. Tumsikilize kwanza Joho kile alichokizungumza. Yes, CS for Blue Economy ama for Mining and Blue Economy. Hebu msikilize hapa.
And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, halafu nimwone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma.
Okay, hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwenyewe Ali Hassan Joho. Na kama umevyomsikiza, mimi sitaki kuongeza chochote kwa sababu maneno ni yake na ameamua kuyazungumza yeye. Lakini also nataka tumsikilize Morara Kebaso baada ya Joho kuzungumza. Ni kipi ambacho yeye amekizungumza na kwa nini ameyazungumza? Nataka tumsikilize hapa, maana na yeye ametoa onyo kali kwa waziri huyo wa madini. Yes, ameweza kuyazungumza na kumpa elimu kidogo. Nataka umsikilize hapa, mzee wa kuinject ameweza kuinject, yes, akiwatetea majenzi na millennial. Msikilize hapa.
Well, I don't know where the Cabinet Secretary, Honorable Hassan Joho, gets the time to even insult Kenyans on social media, because those Kenyans who are on social media, if he says that they are idle, they are idle because leaders like him who are corrupt have made it impossible for those young people to get opportunities, so they have a lot of time to be on social media. Secondly, I don't think that his level of education and intellect is one that we would want to argue with. Okay, we are definitely more informed than he is, so we'd like him to attend classes so that we just educate him a little bit about our country. For example, I can educate him that there is 8.7 trillion worth of niobium at Mrima Hill in Lungalunga constituency in Kwale County that he needs to safeguard. There is money that is supposed to be remitted to the Kenyan government by Base Titanium, which has been doing mining operations in Kwale County and is winding up its operations this year. There is gold in Transmara constituency. There is even gold in Western Province. There is oil in Turkana. I believe his plate is full. Where he gets the time to do this kind of things is what I do not know. I believe he has a lot in terms of Safeguarding our natural resources and not participating in corruption or in online social media skits with young people who are unemployed because of corrupt leaders like himself. So it will be unworthy of the Inject Party to engage with Ali Hassan Joho. We are a national party. Him is only a kingpin of some area in the coast, of people, actually few people who believe in him. So we believe that even if we went to an election with Ali Hassan Joho, he would not garner a quarter of what we would garner in that election. So in this interview, it's completely worthless to have him as a conversation. He is just in the cabinet because he belonged to ODM and ODM was bought into the coalition government. If ODM was not bought into the coalition government, he would probably be still doing the same social media that he is insulting people for. Yeah, so Ali Hassan Joho should get his act together, and President William Ruto should prevent his ministers, cabinet secretaries like Ali Hassan Joho, from insulting Kenyans who are already angry and hungry from the collapsing economy.
Baada ya kumsikiliza Bwana Morara Kebaso na kumsikiliza CS for Mining and Blue Economy Ali Hassan Joho, wewe comment yako ni ipi? Una neno gani la kuongeza? Una kipi cha kuongeza hapo? Mimi kazi yangu ni kukusogezea habari ili uipate habari, uwafikishie wasio na habari, waisambaze habari ikafike mbali, habari ikawe kama bahari. Mimi jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Mimi niseme tu be simple, be social, mtu wangu. Maisha siku zote yanahitaji hayo maneno, be simple, be social, be normal tu, kwa sababu maisha hii leo uko nacho, kesho hauna. Alafu wote kama pua lako linaangalia chini, wote tunaishia kwenye futi 6. Hata kama utachomwa moto, lakini all tutabaki mavumbi, au sio? So usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.